Ebane, kumekucha kumepambazuka kwa mara nyingine tena kwenye sanaa ya mziki wa Burundi na Tanzania. Kama mnavyomuona ni Handsome Boy mtanashati huko amepigia suti safi sana, ni wasafi. Mwite nani? Mwite IBRAAH. Yeah, jinga. Niwakumbushe tu kuwa ni juzi kati tu hapa ametoka kwenye kundi la Konde Gang. Kundi lake Konde Boy na kuanza kujitegemea. Na hivyo tunavyoongea bwana ameamua kuturusha hemo kitu kinaitwa kama surprise bomb la Saddam, yeah, boo. Na kudondoka nchini Burundi huko amekuja kufunga ndoa. Alafu hiyo ndoa yake bwana imezua gumzo sana kwenye mitandao ya kijamii, sababu tumejaribu kuulizia Tanzania, wanakwambia hawana taarifa yoyote kuhusu IBRAAH kuja kuoa msichana mzuri wa Burundi. So poa bro, ndio ile tumekuwa wazazi wetu wakikwambia kwa mtayaona, tulikuwa tunachukulia kuwa tutaona majumba ya kifahari, tutaona magari ya kifahari, tutaona vitu vya kifahari, kumbe hatukujua kuwa na ndoa za mchongo tutaziona. Bwana, industry na mambo magumu sana, lafi na mambo mazito. Kijana ameamua kuingia Burundi na kutangaza ndoa kama jinsi unavyoona, amepokelewa kwenye mila na desturi za Burundi huku mdundu ukiwa wote, furaha ikiwa yote, enjoy kama yote tunavyomuona baba harusi wetu huyo. Oya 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 oya, wape ya? Ni mwendo wa kudunda moja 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 tu kwa kiwa anategemea bwana na kuja kuoa mtoto wa Burundi leo lazima lale naye bwana, ni haki yake, acha awe nayo. Lakini kinachotushangaza ni kwamba jinsi gani ambavyo amepokelewa kijana huyu IBRAAH, amepokelewa kama mfalme. Lakini cha ajabu kupokelewa kwake kama mfalme alikuwa ni toto moja. Sijui sasa hizo ndoa tunazihitaji, eh? Ni ya mkeka au? Sielewi. Kijana anatoka home, anafunga ndoa, anafunga safari, amekuja kuoa kama jinsi unavyomuona. Alafu ni mtoto mmoja, hamna ndugu, hamna baba, hamna mama, hamna mjomba, hamna shangazi. Hiyo ndoa tunahitaji bro. Lakini kama mnavyoona maandalizi ya ndoa sio ya kitoto, maana sehemu yenyewe inawaki na ngalangala, watu wenye wapo kama hivyo wamependeza, kuenjoy kama wote, bango ni kubwa, ila watu wamejiandaa alafu wameng'ala ng'ala ng'ala ng'ala. Yeah, mwite IBRAAH. IBRAAH bwana ametembea akazunguka huku pande zote akasema, lazima mimi leo nichukue mtoto wa Kirundi. Lazima nichukue mtoto wa Kirundi. Kama mnavyoona tayari tushafika ndani, sherehe imeshakuwa sherehe, vurugu zishakuwa vurugu. Baba harusi wetu ameshachukua kiti. Tunayomgoja hapa ni mama harusi wetu, tumuone huyo mtoto wa kishua wa Kirundi yukoje. Bwana, na Waarabu walikuwepo, IBRAAH sio mtoto bro. Waarabu walikuwepo. Sasa ndo nashindwa kuelewa kama ndo familia yake ya Kiarabu hiyo au. Ni hatari sana. Sijui kama mama harusi wetu ndo anaingia. Ngoja kwanza tuone. Ngoja tuone, ngoja tuone. Inakuwa sio poa. Inakuwa sio poa kabisa. Naona watu wameshajipanga, vurugu kama zote, vigelegele kama vyote. Ndoa kama hizi tulikuwa tunazisikia, tunaziona kwenye video, kumbe zinakuwa. Bwana, ukiwa kijana mtoto mmoja umejipanga freshi. Muone mama harusi akapendeza. Bwana, wewe, mtoto wa kishua amenata, amedamshi, pozi kama zote, mashallah. Mungu akupe nini mama? Ona tabasamu lake. Bwana Jinga, acha nikwambie hongera sana, umepata mtoto mzuri mwenye pozi kama sana. Maisha ya ghetto huyo sijui kama atayaweza bro. Hatari sana.
Kandi baragira ngere mara.
Mama harusi wetu huyo ndo anaingia sasa kuwakilisha na kuwakubalisha wana kama wana. Vigelegele huku sio poa, hadi sikio linauma. Bwana IBRAAH, hongera sana. Mama harusi umemuona, alafu familia yake kama kawaida unamuona akiwa na brother wake mkubwa ndo anakuja kukupa mkono. Bofu kama bofu kama bo. Yeah. Sasa upande wa wanaume, upande wa kiume hatuoni ndugu, tunahitaji hiyo. Ndo watu wengi wamejiuliza, ndo changamoto ya hii ndoa. Maana alivyotoka Tanzania kutoa taarifa yoyote, alivyoingia Burundi hamna taarifa yoyote, ametudondoka. Ila sababu bwana, Warundi tuko makini sana, tukaamua tumpokee kama kawaida. Maana every time tunakuwa tuko Tuko macho yana tuna muda wa kulala huku. Mama harusi wetu huyo, mama harusi akapendeza, yeah, akiwa na kaka yake huko, yeye anamshusha na kumbeba kwake jinga jinga, anamtoa ndani, ona mchuma huyo, gari kama gari imedamsha, mgoja mama wetu harusi. Oya, raundi ya pili tukutaniane kwenye sherehe, akishafika tuone mambo atakuwaje, au sio? Mimi ndo nawatoka hivi.